Karibu sana, karibu kwa mara nyingine katika uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos, ligi kuu taifa la Kenya. Sio kwa mashabiki tu wanaosafiri kuja kuishuhudia mechi ya siku ya leo, bali pia kwa wachezaji ambao wanakwenda kutumika siku ya leo. Amekwenda kusimama na mfumo 4-3-3. Mabadiliko kadha wa kadha ameweza kushuhudia. Philemon Otieno hii leo hatahusika. Shilingi na pande mbili. Upande wa pili Danstan Nyaudo anakwenda kusimama na mfumo 4-3-3. Sylvain Rickson Mondi atalindwa na Felix Otieno Bildad Abonga. Mara mbili kwa siku inakuwa sawa. Na papo hapo, assalamu alaikum popote pale ulipo, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Kenyatta Stadium, karibu sana Machakos. Hii ni ligi kuu taifa la Kenya, msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Mechi kiporo inakwenda kuliwa siku ya leo.
Wanazoea kumtumia, unazoea kutumia mabeki pembeni. Kwa hiyo tutakuwa tunamwona Rooney
Pao Mopao Mololia amekataa kwanza tena, save Sylvain Rickson Mondi alikuwa tayari ameondoka. Gideon Bende kama Pao Mololia
ametoka kwa uzuri na kukaba na akauwai kwa mara ya pili. Kwa hiyo ni kukueleza kwamba atakuwa na kibarua kigumu Omondi Rix dhidi ya kumzuia Gideon Bendeka.
Pembeni kwake Samuel Kapeni, sasa anaileta ndani huko. Isa Rashid Lumumba ameikata kwa upande wa pili huko, imefika kwake Samuel Kapeni, fast touch nzuri, leta ndani, imekatwa. Alphonse Omija, pasa amepiga ilikuwa ni fupi na akamweka kwa moja na kwenda kula njano mapema kweli. Alphonse Omija alijua alichokuwa anakifanya.
Ni jana ambayo itakuwa inamtoa mchezoni Alphonse Omija, manake anahusishwa kama beki wa kati. Boniface Muchiri alikuwa amefika, lakini akaiari kutumia.
Boniface Muchiri ameleta ndani huku, nafasi ile kwake ameipoteza mwenyewe tena. Narudi kwa kasi, umerushwa ndani, kichwa kiau kimekula chuma. Joshua Onyango Mangulu, bado Rooney Onyango anaileta ndani ya Samuel Kapeni, ni hatari kweli kweli.
Amekwenda juu vizuri kabisa, hati tu ndio haijasimama. Mwelekezo wa mpira ulikuwa vizuri kutoka kwake Joshua Onyango, beki mrefu wa kimo, amekuja kuwajibika kwa ajili ya urefu wake.
Watu wanakunywa soda kwenye vikombe walivyovitengeneza wenyewe, ubunifu wa hali ya juu. Levin Joseph naileta ndani uzuri, Kapeni! Samuel Kapeni anawatanguliza hapa Gor Mahia Kogalo. Danstan Nyaudo Hanza Kimbo kwa mara nyingine. Zedeka Ziko anasukutua tu. Pinpoint cross yake Levin Joseph Odhiambo lileta ndani uzuri, run nzuri yake Samuel Kapeni na kwenda kuweka goli lake la kwanza msimu huu, goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Kogalo tangu kusajiliwa katika ligi.
Nahitaji nidhamu ya kukaa na mpira.
Naitwa 1-2 uzuri, Sharif Musa ameleta ndani nyepesi kwake Sylvain Rickson Mondi.
Ni ile pande tu Austin akamtafuta Sharif Musa, laiti angeliinua juu, manake pande itaija waweze kuwa wanamakinika sana kwenye safu ya ulinzi, manake wanaachilia nafasi au space. Sharif Musa alikuwa amejaribu kumchenga,
Austin ameleta ndani huko,
ameletwa ndani.
naileta chini kwa chini, Austin Sirengo amegusa, Rooney Onyango sasa anafungua akaunti yake ya magoli. Bongo Lala Zedeka Ziko anapiga kofi tu na ameipenda pia vile vile kwa faida ya Kogalo. Wanajeshi leo wana kazi ngumu. Ililetwa uzuri, Sharif Musa akaigusa tu dogo, akaelekeza na mwili wake tu Rooney Onyango amekwenda moja kwa moja kwenye nyavu zile. Sharif Musa aligusa uchache, mabeki wa Ulinzi Stars wote wanatizamana.
Watamaliza mzee wangu Danstan Nyaudo. Na papo hapo, karibu sana popote pale ulipo, karibu kwa mara nyingine katika 45 za kipindi cha pili, 45 za lala salama, ligi kuu taifa la Kenya. Mechi kiporo hii haijatoka Bonga, sasa imetoka ni kona,
Aligusa gusa na vita baina ya Alphonse Omija Nelanga kaja, lakini Enosh Ochieng akamguzisha tu.
Analeta ndani huku, nafasi imetengenezwa ile, Telena ameipaisha, amerusha ndani mrefu huku, kichwa chake Sylvester, lakini ameipata Kevin Omondi Saha. Austin Odhiambo kwake Sharif Musa Sirengo. Sharif Musa bado, Sharif oh! Imekwenda nje ile.
Kama ingia vizuri akapigiwa pasi na Austin Odhiambo. Sharif Musa kwa na muda, lakini nia ilikuwa ni kuficha tu. Mlinda lango Rix akatokea na kujaribu kubana lango lake, basi ikamnyima nafasi ya kuificha alivyokuwa anataka kuificha pembeni.
Sharif Musa kwake Austin, amekwenda chini. Benjamin Hayenje anasema penalty, kosa ambalo amelifanya katika sehemu mbaya zaidi kwake. Bildad Abonga Junior ameingia kwenye buku. Hayenje, Dastan Nyaudo bado haamini anachokiona, ambao huenda ikawa pigo kwao.
Ndio alimvuta kabisa kwa uwazi. Abonga alimvuta Sharif Musa shati lake,
Austin nafasi yake kuweka goli lake la tano msimu huu, lakini nafasi ya kuongeza uongozi na kuweka goli la tatu kwa Kogalo katika mechi ya siku ya leo. Austin Odhiambo, Rolls Royce, Rolls Royce, Austin Odhiambo! Chuma cha tatu na tabasamu. Alikuwa amezimisi nyavu, lakini sasa hii leo amepata nafasi ya kuzibusu. Ogopi hata gwaride, yeye anawaadhibu tu. Bildad Abonga Junior alifanya kosa baya kweli kweli, alijaribu kuifuata Silver Omondi, lakini huyu ni MVP msimu uliopita. Angeiokoa vipi sehemu ambayo ameizoea Austin Odhiambo? Ni kama unapoingia nyumbani kwako, hata kukiwa na giza, unajua kijiko kiko wapi, unajua sahani iko wapi, lakini unajua pia chumvi inapokaa. Austin Odhiambo. Akaja Felix Otieno, naileta ndani Mushiri huko, Kevin Saha bado naruhusu kwa lengine lolote kuweza kufanyika. Ameikosa ile, nashuka kwake ile Shan Motian ameipiga Narok kule
ndio alifaa kumakinika, manake alikuwa na muda akaukosa Levin, na kulikuwa na wachezaji wengi. Tamaa mbaya,
Chunga
tamaa
wenyewe anakuambia chunga. Stars wana kazi hapa. Shabiki wa Ulinzi Stars na anakuna kichwa kweli kweli. Wanajeshi leo wana kazi. Upande wa pili kwake Felix Otieno. Felix ameileta ndani huku, kichwa kile kimeita uzuri bado. Ametoka Saha ameipata. Ametoka shule ya upili ya Shanderema. Konji Madada Lasbon pale AFC Leopards pia alikuwa, lakini kadi ya njano imeshuka. Ernest Wendo hawezi kumaliza mchezo bila njano. Sini.
kawaida yake hiyo, kama ingia nguvu nyingi sana. Toka nyuma tu Ernest Wendo.
Na papo hapo Joseph Benjamin Hayenje anamaliza pambano la siku ya leo kutoka Kenyatta Stadium, kaunti ya Machakos imetamatika. Gor Mahia magoli 3, Ulinzi Stars 0.